Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Bana kiungo wa Dar es Salaam Young Africans Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima ameweza kufunguka mambo mbalimbali katika kipindi cha Kipenga Extra cha East Africa Radio. Jambo la kwanza ambalo amelizungumzia Niyonzima ni kuhusiana na ndoa yake ya pili ambayo ameweza kuifunga hivi karibuni, na akaweka wazi ni kweli amefunga ndoa, japo hakupenda kuweza kulizungumzia suala hilo zaidi, akiweka wazi kwamba hayo ni maisha yake binafsi. Lakini pia jambo la pili amesema hakufanikiwa kufanya alichokifikiria kufanya akiwa katika klabu ya soka ya Simba kutokana na kuwa na majeraha na hivyo kuonekana kama kiwango chake kimeweza kushuka. Ameeleza akiwa na Yanga anakuwa na Yanga, na akiwa na Simba anakuwa na Simba. Kila kitu anahamishia Simba kwa sababu yeye si mshabiki bali ni mchezaji. Amesema pia sio lazima awe mchezaji ahame timu moja kwenda timu nyingine kwa maslahi ya fedha. Unaweza kwenda timu kubwa lakini yenye pesa, lakini maisha yakawa magumu kuliko pale ulipotoka. Amesema hajawahi kukosa mshahara akiwa katika klabu ya Yanga, labda tu kuchelewa. Amejibu hayo baada ya kuulizwa iwapo alishawahi kukosa mshahara akiwa na klabu yake ya soka ya Yanga. Akaendelea kusema yeye hapendi kuwazungumzia wachezaji wenzake, kwani pengine nao wanaona mapungufu yake katika kumzungumzia yeye. Niyonzima pia amesema anatarajia kuwa akistaafu soka anaweza akaja kuwa kocha. Lakini pia mwisho amesema wachezaji wake bora ni Kelvin Patrick Yondani katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia Erasto Edward Nyoni ambaye amecheza naye katika klabu ya soka ya Simba. Mbali na hivyo, aliweka wazi kwamba mashabiki wa Yanga hawakuchoma jezi yake kwa ubaya, bali walionyesha mapenzi yake makubwa kwake, na ndo maana kitendo kile kilitokea cha mashabiki hao wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuchoma jezi yake. Hii haya ndo baadhi ya maneno ambayo amezungumza Haruna Niyonzima katika interview hiyo ambayo aliweza kuifanya na Kipenga Extra ya East Africa Radio. Hem, nipe mawazo yako, au unazungumziaje vitu hivi ambavyo Niyonzima ameweza kuviweka? Unahisi alihama Yanga kwenda Simba kwa ajili ya fedha?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.